Haya basi sawa. Dickson, karibu wakili.
Na halo.
Hebu karibu bana, wewe ulikuwa mahakamani na umekuwa kwenye kesi wa ndugu hapa angependa kutaka kusikia kutoka kwako.
Asante sana kaka Godbless Lema. Sijui hata niongee nini, lakini nadhani labda nizungumzie kidogo tu maamuzi ya leo. Kimsingi ni maamuzi ambayo yanashangaza kwa aina yalivyotolewa, lakini kwa sisi tulijiandaa kwa lolote kutokana na trendi ya jinsi kesi ambavyo imekuwa ikiendeshwa. Lakini kwa maamuzi yenyewe ukiyazungumzia yanashangaza kidogo. Nasema yanashangaza kwa sababu unapozungumzia kuangalia kama watuhumiwa wana kesi ya kujibu au hawana kesi ya kujibu, kwa maana ya kufanya kuangalia kama kuna case to answer or not. Kitu cha msingi ni kuangalia kwa ushahidi uliotolewa, je, unatosha wenyewe kuweza kuwafunga watuhumiwa endapo hawatajitetea? Kwa mfano kwenye hii kesi upande wa jamhuri wao wameshafunga kesi yao. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba upande wa utetezi hatutegemei uje kuongeza chochote kwenye ushahidi ambao tayari umeshafungwa wa upande wa jamhuri. Isipokuwa upande wa utetezi wanachokuja kufanya wao ni kutaka kuubomoa ule ushahidi ambao umeletwa na upande wa jamhuri. Kwa hiyo kwa lugha yoyote ile ni kwamba hata itokee akina Mbowe wangeamua kusema sisi hatutajitetea tutakaa kimya, bado unajiuliza kwa ushahidi uliotolewa jaji angeweza kuwafunga kwa kusema sasa kwa huu ushahidi uliotolewa na mashahidi 13 na vielelezo vilivyoletwa, mi bado ninaona kuna kesi ambayo imethibitishwa kwamba kweli mlikula njama, kwamba kufanya vitendo vya kigaidi na kadhalika. Kwa hiyo kimsingi maamuzi ya leo ukiangalia na ukimsikiliza jaji wakati anayasoma hajapitia ushahidi wowote. Alichokifanya kimsingi ametaja mashahidi wangapi ambao wametoa ushahidi na akataja vielelezo ambavyo vimeletwa mahakamani, na mwisho wa siku akasema kwa vielelezo hivi na kwa mashahidi hawa ninaona upande wa jamhuri wameweza kuestablish kesi yao, na kwa hivyo upande wa utetezi wana kitu cha kujibu. Sasa hivyo sivyo ambavyo tunaangalia prima facie case. Prima facie case ni kweli kwamba huwezi kuanza kudadafua sana kwa kupima uzito wa ushahidi ulioletwa mahakamani, na huwezi kuweza kuangalia kama ushahidi ulifuata procedure zote na kadhalika, lakini wakati unapokuwa unataka kuangalia kama una kesi ya kujibu au hapana, lazima una analyze kidogo ushahidi generally, yani kwa juu juu, kwamba nikiangalia shahidi wa kwanza alisema hivi, shahidi wa pili akasema hiki na hiki, shahidi wa tatu akafanya hiki na akasema hivi na hivi, shahidi wa nne na watano wakaunga mkono kwenye kitu fulani. Kwa hiyo kwa kweli, kwa kuangalia huu ushahidi ambao umetolewa na kielelezo fulani, ninaona kwamba kuna kesi ya kujibu. Lakini jaji hajaenda huko. Jaji hajajaribu hata kidogo kutuonyesha kwamba ukimchukua Kingai alichokisema, ukachukua na mtu fulani, ukachukua na Ulio akasema kitu fulani, na ukaangalia na nyaraka fulani, ukaangalia labda na caution statement fulani, kiukweli unaona kabisa kwamba hapa kama wasipojitetea akina Mbowe kuna kesi ya kujibu. Huko hajaenda. Yeye alichokifanya ni kwamba ametaja tu idadi ya vielelezo vilivyotolewa na mashahidi waliotolewa, na mwisho wa siku akasema kuna kesi ya kujibu. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba leo watu walioenda mahakamani ambao walikuwa hawaifuatilii kesi ambao wamefika for the first time mahakamani na walikuwa wako blindly, hawajui hii kesi ilianzaje, ikoje, mashahidi wangapi walitoa, nani alisema nini. Nadhani leo hawajaelewa chochote kabisa na wanajiuliza sasa ni kivipi unasema labda Mbowe ana kesi ya kujibu, ni kivipi labda unasema Adamo ana kesi ya kujibu. At least angeonyesha kwamba kwa kuchukua fakti hii na hii na hii, kwa kuchukua kielelezo hiki na hiki na hiki, unaona kweli kuna kesi ya kujibu. Kwa hiyo kimsingi ni maamuzi ambayo yametoka, lakini kama ambavyo tumezoea maamuzi ya hivyo yameshatokea mara nyingi kwenye kesi hii. Tunaomba Mungu tuendelee na tuko tayari, tumejipanga, tutaleta ushahidi ili tuweze kufika mwisho. Kimsingi tu kitu kikubwa ni kwamba kukutwa na kesi ya kujibu haimaanishi kwamba tayari umetuhumiwa, umehukumiwa, isipokuwa ni nafasi ya wewe sasa kujitetea na kuanza kubomoa zaidi ule ushahidi ambao ulitolewa na upande wa jamhuri. Nadhani ni hayo.
Na Dickson,
Ndiyo mheshimiwa.
Dickson,
Naam.
nilipokuwa magereza
Ndiyo.
nilikutaga kuna bwana mmoja aliachiwaga na Court of Appeal, walikuwa wawili nafikiri.
Ndiyo.
Na nilikuta nafikiri wakati wakati wa ile mjadala ile kesi yangu uliokuwa nayo, ili jambo lilikuja, niliona nafikiri niliona hiyo authority.
Ndiyo.
Baada ya ushahidi kuwa umefungwa wa jamhuri,
Ndiyo.
yule jamaa walisimama mahakamani wakasema, Mheshimiwa Jaji, hatujitetei kwa sababu hatuna cha kujitetea.
Ndiyo.
Yaani katika ushahidi ambao umekuwa presented hapa hatuna cha kujitetea.
Ndiyo.
Jaji akasema, jaji akafunga, maanake jaji anakwenda kuandaa hukumu.
Hukumu.
Jaji alivyoenda kuandaa hukumu, jaji akawafunga.
Ndiyo.
Alipowafunga wale watu wakaenda appellant court, court of appeal.
Sawa.
Walikofika Court of Appeal, majaji, nafikiri muitafute hiyo authority, nafikiri sasa naikumbuka niliona magereza Arusha wakati tunajaribu kutafuta in case issue yangu ikiwa tight. Mimi najua kule jela nilijifunza kidogo, ningetoka na LLB. Sasa mahakama ya rufaa wakati inafanya decision
Ndiyo.
ikasema waleta rufani walikuwa na haki ya kutokujitetea kwa sababu kulikuwa kuna kesi iliyokuwa established, na tunashangaa tuhuma zilipatikana vipi za kuwa convict watu. Sasa nimejaribu, nafikiri sasa hivi mtakuwa mko busy, lakini nilikuwa najaribu kushauriana kwamba kwenye situation kama hii ninafahamu kwamba huwezi kuapili kwenda kwenye mnaitaga inter nini interlocutory order.
Kiongozi. Ndiyo.
Mnaweza kwenda kwenye interlocutory order kwamba huwezi kuapili. Hii ni kesi ya kisiasa na to be honest, of course sana, kwa sababu liko public, ni mambo tunaongea kwenye vikao vya chama. Ile jaji kukataa nyie kufanya oral submission ulikuwa ni mkakati wa kisiasa, kwa sababu kwenye oral submission nyie mlikuwa mnaweza mkaonyesha matundu na udhaifu ambao ungeenda kwenye public, magazeti, vyombo vya habari, club house, Twitter. Jaji akawazuia, mkaenda chemba, mkatoka. Jaji akasema yeye mwenyewe ameifuatilia kesi, ataamua. Kwa hiyo hamkufanya written submission wala hamkufanya oral submission. Na jaji amekuja na opinion zake kama ambavyo amezielezea kwamba wana kesi ya kujibu.
Ni kweli.
Swali, kwa nini msiupitie ushahidi? Nyie mawakili, of course nitashauri na viongozi wenzangu kwenye vikao vya chama, lakini nataka tuna public ijue kwamba hisia zangu ni kwa nini msiupitie ushahidi, alafu siku mnakwenda tarehe 4 mkasema tumepitia ushahidi mwanzo mpaka mwisho, tunaona wateja wetu hawana haja ya kujitetea uongo una upumbavu. Mheshimiwa Jaji kafanya maamuzi, madhara yake yatakuwa ni nini? Kwa sababu wasiwasi wangu ni kwamba Hii kesi ni ya kisiasa na Tiganga amekuja pale strategic, na ndio maana hakutaka mfanye oral ama written submission, kwa sababu oral submission mngeendelea, yani mngeendelea kuizalilisha government, yani wamezalilika sana, mngeendelea zaidi, yani maana yake ni kama ulikuwa umeshamvua mtu shati, sasa unamvua suruali na unamvua pants. Sasa hii kesi ni ya kisiasa sana. Hii kesi ni ya kisiasa kupita kiasi, na mawakili wetu lazima muwe legally political, eh? Na legally political. Kuna wakati fulani Mandela ambao mimi nishakuambia Dickson, mimi kuna wakati fulani mimi nilikuwa John Mali anakumbuka, mimi kuna wakati nishamtoa John Mali katikati ya kesi, sijui unafahamu hiyo.
Aliniambia.
Nilimuona alikwambia ni kesi ilikuwa inaendelea na sheki, kesi inaendelea katikati, nikanyoosha mkono. Jaji akaniuliza nini na ni mahakimu, nikamwambia ninawafuta kazi mawakili wangu hao kwa muda, nitajitetea mimi mwenyewe afu nitawarudisha kazini baadaye kama nitakubaliana nao. Nika raise issue ambao walikuwa wanaogopa kuiraise. Hakimu yule alikuwa ananifunga kabisa. Kwa sababu kwanza walimkataa hakimu, hakimu akang'ang'ania. Wakamkataa hakimu akang'ang'ania mara ya kwanza. Nika raise mkono mimi nikaingia kwenye ile nikaongea maneno ambayo of course mawakili wasingeweza kuongea. Sasa ushauri wangu mimi na nitashauri kwenye jopo lenu na nakushauri hapo kwa sababu tuko public, ni kwamba hii ni kesi ya kisiasa. Sheria ina 10%, alafu umma una asilimia kubwa sana. Umma una asilimia. Kwa mfano, angalia statement aliyosema Samia na Deutsche Welle, alafu clip ikafichwa. Imagine kwamba Sudi wa Deutsche Welle anaficha clip, alafu anakuja kuitoa clip baada ya Lissu kutoka kwenye kikao, clip ambayo ni mkutano yeye na Samia wamefanya 2 days back. 2 days back. Alafu hakuna aliyekuwa anajua nimesema mkutano wa Lissu isipokuwa sisi viongozi wakuu pamoja na labda na watu wa Ikulu. Na sisi tuli conceal sana. Kuna watu walijaribu kama kupredict, lakini kulikuwa hakuna jambo lolote lilitoka kwenye social media. Sasa baadaye rais anasema tunaiachia mahakama. Na yuko Brussels huko, nafahamu wamesaini mkataba mmoja wa dola euro nafikiri bilioni 121, nimepelekewa sasa hivi email nimeona. Wanasaini saini mikataba. Leo wanasema hiyo ndo mahakama imefanya. Swali, je, kwenye mshahidi mlivyosikiliza na kutafakari, sasa hivi kama wameambiwa na kesi ya kujibu, maana yake wakikataa kujibu jaji atawaconvict, si ndio?
Kwa lugha rahisi yeye anaona upande wa jamhuri kuna kesi ambao wanao ambayo ina mashiko,
Lakini kimsingi hakuna kesi pale. Kimsingi hakuna kesi kwa sababu hata aliyefungua kesi kwa mfano, mwenye
lakini ndio nakuelewa, kuna sehemu amejifichia jaji. Kama mlisikia vizuri, alisema kwamba kwenye stage hii haangalii uzito, yani hapimi uzito wa ushahidi wala haangalii contradiction zilizojitokeza. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anamaanisha kwamba yeye ameangalia tu generally kwa juu, ambapo sasa kama atalazimika kuandika hukumu, ili uandike hukumu lazima uanalyze evidence, na una analyze kweli kweli. Kwenye kuanalyze kwanza unaangalia contradiction zilizojitokeza wakati mashahidi wakitoa ushahidi, na kama watu wanafuatilia, ukiangalia mashahidi wote walioletwa mahakamani, mashahidi 13, wote wamejicontradict. Huyu anasema hiki, mwingine anasema hiki, mwingine anasema juu ya kitu kile kile. Nitatoa mfano tu mdogo ili nieleweke hapo. Kwenye swala la kukamata, Goodluck anasema walikamatwa saa 7 kamili. Yupo anayesema walikamatwa kuelekea saa 8, yani saa 7:45. Mwingine anasema walikamatwa saa 5. Na hawa wote wanasema walikuwepo pamoja, yani walifanya hilo tukio la kukamata wakiwa pamoja. Kwa maana ya yupo alikuwepo Jumanne Malangahe, kwa maana alikuwepo Maita, alikuwepo Kingai na kadhalika. Lakini kwenye kusema mliwakamata saa ngapi, kila mtu ana muda wake. Sasa unaweza ukaona kwamba kama tukio kweli mnalifanya kwa pamoja, kwa nini kuna hizo contradiction? Kwa hiyo contradiction zipo nyingi. Nimetoa tu mfano wa muda kwenye jinsi ya kuwakamata watuhumiwa waliokuwa lao madukani, kwa maana ya Damo pamoja na Ling'wenya. Kwa hiyo contradiction ni nyingi, kila mtu anakuja na story yake.
Na wakati kimsingi walitakiwa wote kucollaborate, yani ushahidi anaotoa huyu amuunge mkono mwenzake na yule amuunge mwenzake na yule amuunge mwenzake. Huo ndio unakuwa ushahidi ambao ni credible na unakuwa hauna mashaka. Lakini pia tunatakiwa kupima uzito wa ushahidi wenyewe. Kwenye sheria tunasema unaweza ukaleta shahidi mmoja tu, lakini kama ana ushahidi mzito ikaweza kuleta conviction, ikasababisha mahakama ikamhukumu mtu. Na unaweza ukaleta mashahidi wengi hata 10 au 20, lakini bado ukashindwa kesi, kwa sababu mahakama inachokiangalia ni uzito wa ushahidi na sio namba ya mashahidi ulioleta. Kwa hiyo na pia hata kwenye vielelezo tunaangalia pia wakati mwingine uzito wa vielelezo hivyo. Kwa hiyo ndio maana kuna kipindi tulikuwa tunasema kuingia kwa zile nyaraka zilizoingia, kwa mfano confession zilizofanywa na kina Adamo kwamba wamekiri, haziwezi kuwa sababu ya kuwakuta na hatia, kwa sababu tutapima uzito wake. Na uzito unapimwaje? Ni kwa kuangalia ni kwa namna gani waliziandika, waliziandika baada ya muda gani, kwa nini zinajicontradict, kama kweli wao walikuwa nakubali kufanya hayo makosa, kwa nini unakuta wanaotofautiana? Kwa mfano wanatofautiana na Urio. Urio anasema aliwapa shilingi kadhaa, 190,000. Ukiangalia wao wanasema walipewa 78 78. Kwa hiyo unaweza kukuta, unakuja kukuta kuna vitu vingi ambavyo vinaangaliwa kwenye mpaka kufikia maamuzi. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba jaji amekwepa hicho kitu na amesema kwamba kwenye stage hii haoni kama kuna haja ya kupima uzito wa ushahidi uliotolewa, lakini pia kuangalia kama kuna contradiction. Hata hivyo kimsingi bado tuna kisheria alitakiwa kuangalia ushahidi uliotolewa kama kweli unaweza kuwafunga hawa watu endapo kwa mfano wasipojitetea, kitu ambacho ndio
Sasa kwa mfano kwenye stage mliofika hapa ya jaji alikataa msifanye oral ama written submission,
sawa, ndio
na yeye amekwenda kutoa decision zake na amesema tarehe 4 watu wakashtakiwe. Nini kinaweza kikatokea wakajitetee?
wakajitetea.
Nini kinatokea kwa mfano when you come up with a strategy ya kupinga maamuzi yake ama kualamu hichi kilichoendelea kwamba mahakama haitendi haki, mahakama ifanye nini? Unaweza ukawa kuna room ya kwenda labda kwenye constitutional court ama kwenda kwenye court of appeal. Kwa mfano ukienda kwenye
Ndio.
appeal watawapiga POC.
Naam, sikusikii vizuri, samahani, sikusikii, au labda mimi ndo na shida.
Hapana, ni Brother Lema asikiki vizuri, nafikiri simu yake ina changamoto. Brother Lema nafikiri ametoka afu atarudi.
Lengo lake alikuwa kama nimemwelewa, alikuwa anajaribu kuuliza nini kitafuata baada ya hapo.
Yeah, Dickson,
Kutakuwa na room ya kwenda Court of Appeal au kutakuwa na kwenda labda mahakama ya kikatiba, something like that. Yani baada ya kujitetea kwamba nini sasa kinaweza kikafuata, ndio ilikuwa nafikiri concern yake kama nimemwelewa.
No, baada ya kujitetea au ukisema baada ya kujitetea maana yake tunasubiri hukumu, na kama tunasubiri hukumu.
nani, Brother Dickson, Brother Dickson, Brother Dickson, nafikiri Brother Lema alikuwa anasema kwa sababu umeeleza kisheria, jaji ilipaswa awaruhusu nyinyi na mawakili wa
Naam, yes, ndio.
Bwana Dickson.
serikali kufanya submission either kwa mdomo au kwa kuandika, ndio aje afanye ruling kama kuna kesi ya kujibu au hakuna. Lakini hiyo hatua kama ameignore na ameiruka. Swali la Lema lilikuwa je, mnaweza mkaenda labda Court of Appeal au Constitution Court kupinga maamuzi kwenye ground ya jaji kuto kuwapa nyinyi chance ya kufanya hiyo
Oh, nimekuelewa, asante sana. Kimsingi swala la kwenye no case to answer ni la kidiscretion sana, yani ni la kimahakama sana. Mahakama ndio inaweza ikaamua mkiomba iwape ama isiwape. Lakini The best practice ambayo imekuwepo mahakamani mara nyingi sana, mnapoomba kufanya submission tumekuwa tunaruhusiwa, japo ni discretion, yani ni kwamba mahakama inaweza ikasema hapana, siwapi, nitafanya mwenyewe. Hiyo pia inaweza kufanyika mahakamani. Na mara nyingi sana majaji au mahakimu wakiwa hawataki nyinyi mfanye submission, wakimaliza tu kufunga upande wa jamhuri, huwa anaweza akakaa hata dakika hata nusu saa, akakaa akaangalia akasema, bwana, mimi nimeangalia ushahidi ulioletwa, ninaona kuna kesi ya kujibu, kwa hiyo upande wa utetezi jiandaeni kwa ajili ya utetezi. Na hicho kitu hata jaji mwenyewe angeweza kukifanya siku ile. Sijaona sababu za kupoteza siku mbili tatu hizi halafu anakuja kutoa maamuzi yale yale, kwa sababu jaji alikuwa na uwezo wa kusema, kwa sababu upande wa jamhuri mmefunga, mimi kwa ushahidi niliouona na vielelezo vilivyoingia, mimi naona mna upande wa utetezi wana kesi ya kujibu, kwa hiyo ninatoa oda, mjiandae kwa ajili ya utetezi. Angeweza kufanya hivyo, lakini alituacha tukaomba kwamba bwana, tunaomba tufanye submission, na submission tukaomba tufanye oral. Tuliomba kufanya oral kwa sababu kwanza tunaheshimu kwamba hii ni kesi ambayo ina public interest. Wananchi mnataka kujua vitu vingi kwenye hii kesi, na pengine tungefanya oral mngeweza kujua kila kitu na mngeweza kusikia submission tunavyo submit na mngesikia upande wa pili wanajibu nini. Ndio maana tuliomba oral, kwa sababu tungefanya written nyinyi msingezipata, kwa maana umma wasingejua tumeandika nini na upande wa jamhuri wameandika nini. Kwa hiyo sisi tuliomba kufanya submission oral, lakini upande wa jamhuri wakasema kwamba kwa sababu wanajua jaji anaweza akakubali, wakasema in case jaji kama atakubali kufanya submission, kwanza walisema sisi hatuoni sababu ya kufanya submission. Kwa hiyo walikuwa wanakataa ombi letu, lakini wakasema kama in alternative, kama jaji atakubali kufanya submission, basi isiwe oral, isiwe kwa mdomo, iwe kwa maandishi. Na najua kitu gani walikuwa nakikwepa, ni kutaka isiende kwenye public. Sasa jaji mwisho wa siku akawaita kwenda kujadili chemba, na mwisho wa siku akalazimisha akasema, akawaambia mimi nadhani msifanye submission, acheni niandike mwenyewe.